Mpinzani wake Kudakwache Band kwenye mzani. Kudakwache kwenye mzani ana kilo ngapi hapo?
The boxers, they proposed to fight for middleweight, and now Kudakwache get 77 kilograms.
Kilo 77 anashuka. Haya sasa, mapafu ya mbwa kwenye mzani, unaita scale, kwenye scale. Mapafu ya mbwa kwenye scale. Vipi huko?
Mfaume Mfaume 75 kilogram, which is 75 kilograms. Pambano lipo na wamekaa kwenye middleweight.
Jamani, pambano lipo. Nikisema kiwa nisikie she. Kiwa, kiwa, kiwa. Chuma kipo hichi hapa. Haya, tusogee mbele kwanza, tu face off kabla tuanze mazungumzo. Tuangaliane, mko tayari kupambana siku ya kesho? Malawi versus Dar es Salaam. Haya, Mfaume Mfaume acheki na mtu. Anataka kuua mtu sasa hivi. Asante sana, nyanyua mikono juu. Pambano lipo, makofi mengi sana kwao. Turudi nyuma kidogo kwenye kimvuli. Mtu asije akasema ametoka mgeni nini malengelenge kwa sababu kwa hamna nani. Sawa. Tunaanza shughuli. My friend all the way from Malawi, Mr. Kudakwache Band. First of all, welcome to Tanzania. And what do you have to say about Tanzania and your opponent, Mr. Mfaume Mfaume? You can speak any language. I understand all the languages in the world.
Okay, I am feeling the supporter. I give him the morale. Ah, she's a good. Don't miss the fight. You come, I show you the good fight. Nende kuda Mfaume Mfaume. Iweyo tomorrow, tomorrow I destroy you. Unashika pabaya.
Mapafu ya mbwa umeambiwa umeshika pabaya. Anaona hata kusema umegusa pabaya, lakini ndio umeshika pabaya. Alafu maneno mengi aliyosema sema wewe mtoto mdogo tu. Kwanza ngumi huwezi, ndio kasema.
Bwana, mambo vipi? Najua mmenimisi muda mrefu sana, na sio mimi tu, yani kurudi kwangu mimi, kurudi kwa Azam ina maana burudani ni ile ile, yaani Mfaume kama Azam TV tu, burudani kwa wote. Mimi sipigani ngumi, mimi nacheza ngumi. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba nimefanya maandalizi ya kutosha na nipo serious kweli. Takriban zaidi ya miaka miwili na au mitatu nilikuwa nje ya ring, lakini Azam amerudi na Mfaume nimerudi. Huyu ameongea Kiswahili kwamba nimeshika pabaya. Kesho atanitafsiria nyimbo ya msanii mpya, jina kidogo limenitoka, I love si doneto si toneto. Nini kwa Kiswahili maana yake?
Akutafsirie. He's saying tomorrow is going to beat you until you become a translator of the latest song in Dar es Salaam that says I love you. And you say to him in Swahili what I love you means. That's what he's saying.
Ah, he's talking impossible. I beat him. She can do. I can beat it.
Ameongea kichandani lakini kwa juu juu kasema unaloongea wewe ni sawa sana movie ile ya Tom Cruise Mission Impossible.
Yaani kwanza mimi nimwambie kitu kimoja. Umeona watu wote hawa, umeona ile jua lilivyokuwa kali? Wewe unafikiri mimi nitakuchekea kesho? Jua lilivyokuwa kali.
Ameelewa.
Alafu tumetoka mbali. Kuna wanangu hapa wanaendesha mapikipiki, wengine nimewaona bahati mbaya wamechubuka chubuka wameumia. Unajua mimi nawalipa nini? Ah, mimi sio hapa senti. Ila kipigo cha kesho.
Hatari sana. I think you understood what he said, eh? He said all these people, he's in debt to beat you, only to beat you.
Okay, the people, she's not playing boxing here. This is the supporter. Mling is you and me. You can you see my hand, you can talk you.
Kwa kifupi anasema hao wote wanaishia nje ya ulingo. Ulingoni mtakuwa mtu mbili, wewe na yeye, na wa kwanza kuomba po atakuwa wewe.
Bwana, mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Huyu jana kaniita she. Hata kama kweli sijaenda elimu ya juu nisijue she maana yake nini.
Kweli?
Ina maana katutukana sisi kama wanawake, au sio? Mimi niwaombe kitu kimoja hapa tulipokuja kupima, tukizunguka tu upande wa pili ndio sehemu ambayo kesho huyu atakapozima, atakapoamkia ICU atatutafsiria. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, promoter Meja Simuyu chini ya promotion ya Peak Time, Tiketi zipo, wameshatangaza. Tujae tuonyeshe ukubwa wetu wa Knuckles, tuonyeshe ukubwa wetu wa timu Mfaume Mfaume. Najua timu Mfaume sio Knuckles tu peke yake, wengine mmetoka Dodoma, wapi wapi. Ila niongee kitu kimoja, Azam TV wamerudi. Inakuwaje leo bondia au sio bwana, unakuja na watu zaidi ya hata 50,000 20,000, alafu unakuja kupima pleni. Wadhamini ndio wakati wenu sasa hivi. Azam amerudi, sisi tuishi maisha mazuri. Hata kesho na kesho kutwa mashabiki zetu wakikwama, tunajua tunawasaidia vipi.
Kabisa.
Bwana, kesho tujaze uwanja. Mimi siongei sana. Japo inauma right inatoa damu.
Asante sana.
Namalizi.
Jamu inauma, right inatoa damu na mwisho hilo.
Bwana, ngumi zitaanza saa 8 mchana kamili. Kutakuwa na mapambano mengi. Na sisi wengine tupata nafasi ya kucheza mwisho mwisho, tujitahidi kuwahi saa 8 mapema. Kutakuwa na juisi, maji, kutakuwa na vyakula. Ikiwezekana lunch nyumbani usije, usile ule hapa hapa.
Jambo hapa.
Asanteni sana kwa support, nawapenda sana. Ila huyu kesho inshallah.
Nikisema kiwa nisikie nini? Kiwa, kiwa, mfaume mfaume mapafu ya. Mfaume mfaume mapafu ya. DJ watoe.